هناك، لأنكم تخالطون الكفار بشكل عام. تفضل ترجم.
Tayeb, Doktor anasema yeye anafurahi sana kukutana na nyinyi, lakini katika hali ambayo ya kwamba japo anatokea Makka, lakini anakuoneni wivu sana kwa sababu hali yetu sisi hapa ni bora kuliko hali yao ambao wako Makka. Kivipi? Anasema kwa sababu sisi hapa tumechanganyika na wasio kwa Waislamu, lakini maisha yanakwenda ya Kiislamu, lakini wao kule wako Waislamu watupu kwa jumla wake.
فأنتم تعطون مثال للإسلام بأعمالكم، ليس بالقول، بالعمل. إذا التزمتم بتعاليم الدين إن شاء الله، هذا نشر للإسلام، كل غير المسلمين سيلتزمون بالإسلام اقتداء بأفعالكم.
Anasema hakika sisi tunasimama kulingania dini hii kwa vitendo vyetu. Kwa hivyo endapo tutakuwa tumesimama vyema kabisa katika mstari kwa matendo yetu, waliokuwa nje ya Uislamu wataiga matendo yetu na itakuwa ni kiigizo chema na wataingia katika Uislamu.
نحن بعيدون في مكة، لا نستطيع الوصول إلى هنا للدعوة، فأنتم ممثلين عنا في الدعوة هنا، ولذلك لكم منا دعاء كثير جدا.
Anasema wao wako mbali, wako Makka, hawawezi kuja hapa kufikisha dawa kwa sababu tuko mbali na wao, lakini sisi hapa tunasimama niaba yao wao ambao wako kule Makka al-Mukarrama. Kwa hivyo wao tayari pale sisi tunapokuwa tunasimama niaba yao ni kama wao wanafikisha dawa hapa. Naam.
وأنتم لا تعتبرون بعيدين عن مكة، كل أرض الله واحدة، ولكن المسجد يمثل مكة المكرمة، يمثل. فأنت تأتي إلى المسجد في صلواتك الخمس، تسمع النصائح، تسمع الخطب، وكأنك في مكة بإذن الله. يكتب لك ربي الأجر كذلك، لأنك لم تستطع الذهاب، لك أجر مثل ذلك وربما أكثر.
Anasema sisi tunaweza tukajiona tuko mbali na Makka, lakini inawezekana kinyume na hivyo, inawezekana hatuko mbali na Makka, Makka iko mbali na sisi, lakini leo hii maadamu tuko msikitini na msikiti tayari unakuwa ni mfano kama vile mfano tuko pale katika msikiti mkubwa wa Makka. Hivyo anasema uwepo wetu sisi misikitini na wao kuwa kule na sisi kuwa ni kiigizo hapa kuwafuata wao katika kulingania kupitia njia ile ile ambayo ni moja ya msikiti. Kwa hivyo tunakuwa pamoja na wao kwa kushirikiana katika masuala haya ya dawa.
كل واحد منكم إذا انتهى العام، انتهى عليه حول كامل ولم يسلم على يده أحد، يعتبر العام هذا فيه خسارة.
Yeyote yule ambao katika sisi mwaka mzima umepita hajasilimu mtu kupitia mikono yake na hajakuwa sisi tunaishi na soko Waislamu, anasema mtu huyu anazingatiwa amepata hasara kubwa.
طيب، الآن أبغى أتكلم عن فوائد الصلاة، الخمس الصلوات في المساجد، وفوائد الصيام الذي صمناه على صحة الإنسان كوني طبيب.
Anasema sasa hivi baada ya kuzungumza hayo atazungumza kuhusiana na swala na funga ambayo tumeimaliza hivi punde kidokta, kwa sababu yeye ametafasusi katika mambo ya udokta.
الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان من شقين، شق عضوي وشق روحي. الأعضاء مثل اليد والرأس والرجل، هذه أعضاء خلقها الله سبحانه وتعالى من طين. أما الروح فوهبت من عند الله جاهزة.
Anasema mwanadamu ameumbwa katika mafungu mawili, fungu ambalo ni la kiroho na fungu ambalo ni la kiwiliwili. Kwa hivyo anasema fungu la kiwiliwili ndo matendo ambayo tunasimama kupitia mikono yetu, miguu yetu, kichwa, masikio, macho, yote ambayo tunayafanya matendo ya kinini, ya kimwili. Lakini pia kuna matendo ambayo yanafanyika kiroho, na roho imeumbwa na Allah Tabaraka wa Taala kupitia kwake yeye, lakini mambo ya viungo hivi vimeumbwa kutokana na udongo.
دليلنا من القرآن، الله سبحانه وتعالى يقول: بسم الله الرحمن الرحيم، الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. هذه الأعضاء، اليد، الرجل، الرأس، هذه خلقت من طين. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، ثم سواه ونفخ فيه من روحه، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا أو لعلكم تشكرون. تفضل.
Anasema hakika dalili ya hilo Allah Tabaraka wa Taala ndani ya Qur'an anaelezea jinsi alivyomuumba mwanadamu.
Allah tabaraka wa taala ametakasika yule ambaye amefanya kufanya uumbaji mzuri kumuumba mwanadamu. Kisha alianza Allah tabaraka wa taala kumuumba mwanadamu na udongo. Kisha baada ya hapo Allah akamuumba mwanadamu kutokana na tone la manii. Kisha Allah tabaraka wa taala akamjalia kuwa ni mwanadamu aliyekamilika mwenye kutembea katika hii dunia. Naam.
الأعضاء تحتاج إلى غذاء ودواء حتى تنمو وتعيش. فغذاء الأعضاء التي خلقها الله من طين، من منتوجات الطين، ناكل من النباتات، من الخضار، الفواكه، هذه كلها من منتوجات الطين تغذي أعضاءنا.
Tayib, anasema viungo ambavyo tulivyoumbiwa na Allah tabaraka wa taala vinahitaji wakati mwingine dawa pamoja na lishe ambayo imekamilika. Tukiumwa tunajitibu viungo vyetu ili viweze kupona, na kadhalika kuna udhaifu ambao unapatikana katika viungo hivi, huwa tunatumia vyakula mbalimbali vyenye protini au mfano wake ili kuimarisha hivi viungo viweze kuwa sahihi na uhai.
أما غذاء الروح وهو الأهم، لأن الروح سامية، الروح كريمة أعطاك الله سبحانه وتعالى جاهزة، غذاؤها هو القرآن الكريم، هو كلام الله سبحانه وتعالى والصلوات.
Ama kuhusiana na roho, tumezungumza chakula cha viungo pamoja na dawa yake, lakini upande wa roho, roho hasa yahitaji chakula gani na dawa yake ni nini? Anasema roho chakula chake kikubwa ni Qur'an, maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ili roho iwe hai, iwe salama, iwe imesalimika, lazima ipate chakula, na chakula chake ni Qur'ani na swala ambazo tunazisali.
الأعضاء وجدنا في الطب أن علاجها في الصلاة وفي الصوم. الصلاة هي رياضة، رياضة للقلب ورياضة للمخ ورياضة لجميع أعضاء جسمك. أنت تعمل رياضة، تركع، تسجد، ترفع 5 مرات في اليوم، هذه رياضة مهما يعمل الرياضيين يقلدون لا يمكن أن يأتوا بمثلها.
Tayib, anasema hivyo viungo ambavyo tulivyo navyo, anasema hakuna zoezi kubwa la viungo kama swala. Hivyo swala ni zoezi la viungo. Ili viungo vyako viwe salama, lazima uingie katika swala. Anasema watu wengi wanatuhusia kwamba tuende kwenye mazoezi kule tufanye kukimbia kimbia na kufanya mazoezi aina mbalimbali. Yote hii ni nini? Ni kutafuta ili viungo viweze kuinama, viinuke, vinyooke, vipinde, uvisugue ili viwe salama. Lakini swala anasema ni kitu ambacho kimekamilisha mazoezi mazima ya mwili wako.
والصيام يجعل الإنسان يستخدم الدهون اللي في جسمه، يذوبها ويجعلها تعطيه طاقة، طاقة، يسمع، يبصر، يتحرك. هذه الدهون تكون مترسبة داخل شرايين القلب وشرايين المخ، فممكن مع الزمن تسدها، إنها تترسب داخل الشرايين. الشرايين مثل الأنابيب تسدها الدهون. في الصيام هذه الدهون تذوب عشان تعطيك طاقة. فبنهاية رمضان أنت شرايينك، شرايين القلب وشرايين المخ جديدة ونظيفة.
Anasema moyo kikawaida huwa unakuwa unapata mafuta. Moyo huwa unakuwa na tabia ya kupata nini? Mafuta, kutokana na vile vyakula ambavyo tunafanyaje? Tunakula. Hivyo Allah tabaraka wa taala amejalia funga, saum ambayo tunaifunga hii. Inapokuja sasa wewe umefunga, ule yale mafuta yanakuwa yanafanyaje? Yanapungua. Kwa sababu tayari funga inakuwa ni mazoezi ya moyo. Funga ni mazoezi ya nini? Ya moyo. Kwa hivyo unapokuwa umefunga, unaufanyisha moyo wako mazoezi, yale mafuta yanafanyaje? Yanapungua na zile pressure zinakuwa zinashuka.
نأتي إلى الروح. الروح من مشتقاتها النفس، وهي أيضا تحتاج إلى غذاء ودواء. وجدنا أن الشياطين مسموح لها توسوس للإنسان، توسوس لك في الشق الروحي، تأمرك بالفحشاء والمنكر. فكيف تصدها؟ تصدها بالصلوات. في الصلوات تقرأ القرآن، فأنت تبدأ بصلاة الصبح. صلاة الصبح تدحر الشياطين عنك إلى الظهر فقط، ليس يوم كامل، فقط إلى الظهر. إن لم تصلي الظهر تنتصر عليك الشياطين في الوسواس وتجعلك تذهب لا سمح الله إلى الحرام. ثم تصلي الظهر، يدفع الشياطين عنك، يدحرها إلى العصر. إن لم تصلي العصر تنتصر عليك الشياطين.
وهكذا الصلوات الخمس، فأنت مدحورة عنك الشياطين بكلام الله والصلوات الخمس.
Anasema tayari tushatoka katika tiba ya moyo, tuje katika tiba ya roho. Roho na moyo ni vitu viwili tofauti, eh? Roho tiba yake kubwa ili iwe salama na ibaki kuwa hai ni lazima yenyewe itibiwe kutokana na swala na Qur'ani, maneno ya Allah tabaraka wa taala. Anasema usipokuwa umesali ukiwa hujatekeleza adhuhuri mathalan, wewe tayari shetani amekuvamia. Lakini shetani utamfukuza vipi? Utamtibu vipi ili asishawishi moyo wako, ili asishawishi roho yako? Ni lazima uitekeleze swala, usimame vizuri kusali swala. Mfano ukasali adhuhuri, tayari shetani anakuwa mbali na wewe. Ukasali alasiri, shetani anakuwa mbali na wewe. Lakini unapokuwa hujasali swala hizi, shetani anakuwa amekuvaa wewe. Kwa hivyo tiba kubwa ya kumfukuza shetani ili asitie wasiwasi katika moyo, roho yako, ni wewe kusoma Qur'ani na kutekeleza swala tano ambazo Allah amefaradhisha.
ووجدنا هذا في المستشفيات، يعني عمليا أثبت ذلك. أنت بنهاية الأسبوع تتعب من هذه الشياطين ودحرها، فيأتيك عيد الأسبوع وهو يوم الجمعة. يوم الجمعة تأتي إلى المسجد، تكون مع جماعة كبيرة جدا، تسمع خطبة تعطيك لمدة أسبوع كامل دحر للشياطين بعنف أقوى من الأيام العادية. فأنت فقط تدحرها أسبوع كامل إلى أن تأتي الجمعة اللي بعدها.
Tayib, anasema tumepata pia kugundua kwamba dawa kubwa ya kufukuza shetani ni wewe kuhudhuria swala ya Ijumaa pamoja na wenzako. Shetani anakuwa amekaa mbali, yani ni pigo kubwa kwa shetani katika wewe kitendo cha kuhudhuria swala ya Ijumaa pamoja na wenzako kwa wingi. Kwa hiyo anasema kuna tiba ambayo ni ya wiki ya kumfukuza shetani ambayo kwa kasi sana tofauti na ile ya kila swala tano kila siku. Kwa hivyo ile ya kuhudhuria, kitendo chako cha kuhudhuria Ijumaa hadi Ijumaa, unakuwa umepiga hatua kubwa ya kumfukuza shetani, anakuwa mbali na wewe. Hii anasema ni majaribio ambayo wamefanya wao.
وفي نهاية العام تتعب أنت من دفع الشياطين أيضا، تحتاج إلى دفعة قوية، فيأتي شهر رمضان المبارك، شهر رمضان الذي نزل فيه القرآن، كلام الله تستمع له بقوة، تراويح، تهجد، صلوات، ثم الصيام نفسه تسبح وتستغفر وتبتعد عن كل الأخطاء. هذا يدفع الشياطين عنك لأنها مصفدة في رمضان، الشياطين مصفدة، وعندك تلاوة قرآن كثيرة جدا تعطيك دفعة سنة كاملة. فأنت من الأيام العادية إلى الأسبوع في الجمعة إلى نهاية العام شهر رمضان، وتتكرر السنوات عليك، فنفسك أو روحك سعيدة بقربها من الله سبحانه وتعالى. وأهم شيء من هذا كله أنها تتلقى التقوى، وسنتكلم عن التقوى.
Tayib, anasema achilia mbali kwamba kumfukuza shetani kila siku na kila Ijumaa tulizungumza, lakini kuna dawa kubwa ambayo inakuja mbele yako ya kila mwaka ya kufanya wewe umfanye shetani awe mbali zaidi. Ni silaha kubwa hii, nayo si nyingine ni mwezi wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala ameuleta mwezi wa Ramadhani kufanya kwako wewe ili iwe ni nguzo kubwa na ni kinga kubwa ya kukuzuia au kukuweka mbali wewe na shetani. Na shetani wanakuwa wamefungwa katika mwezi wa Ramadhani, ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka. Hivyo unapokuwa unasoma Qur'ani na haliyakuwa umefunga, na ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka na mashetani yamefungwa, anasema inakuwa tayari ni njia moja, wewe umewekwa mbali zaidi na shetani, na shetani amekaa mbali sana na wewe endapo utakuwa umeshikamana na yale ambayo Allah amefaradhisha.
وفي رمضان تتركز عندك التقوى. التقوى هي مشتقة من الخوف، تتقي يعني تخاف، تتقي أسد، تتقي ظالم، تتقي الخوف من أي مشكلة في الدنيا. كل ما زادت هذه التقوى عندك كل ما اضطرب جسمك وخفت وتضايقت. إلا تقوى الله سبحانه وتعالى. تقوى الله عكس تقوى الدنيا. كل ما اتقيت الله أكثر، يعني خفت من الله أكثر، كل ما شعرت بالأمان أكثر، يعني عكس الموضوع. تفضل.
Tayib, anasema kwamba sasa tuzungumze kwamba baada ya Ramadhani kuondoka, lengo hasa ambalo limeletwa ni kuwa kwa watu hao wacha Mungu. Takwa maana yake anasema jamani, ni kile kitendo cha wewe kuogopa. Unapokuwa unamuogopa simba, wewe umefanya takwa, yani umetekeleza kitu kinaitwa nini? Takwa, umejikinga, yani unamuogopa simba.
Kile kitendo cha kuogopa mnyama yoyote au kitu chochote kile, wewe umefanya takwa. Lakini hili tunaizungumza kidunia. Sasa tuje kwa kuizungumza sasa kwa Allah tabaraka wa taala, tunaposema kwamba ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kuwa na takwa, anasema ni ili uwe na hofu zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini anasema hii takwa ya Allah tabaraka wa taala na takwa ya kuogopa hawa simba ina tofauti kubwa sana. Kadri unapokuwa wewe na ucha Mungu katika Ramadhani, ucha Mungu umepatikana na kwa Allah, ucha Mungu wako unapokuwa unazidi, basi wewe unazidi kupata mazuri zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala, kinyume na dunia. Ukimwogopa simba zaidi unapata hofu zaidi, lakini kwa Allah unapozidi kumwogopa Allah zaidi hupati hofu, unapata mazuri zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala na amani inapatikana juu yako. Naam.
الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. هذه هي التقوى.
Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, hakika enyi mlioamini mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa kabla yenu waliopita, lengo kuu ili mpate kuwa wacha Mungu.
بقينا في القلب يا أخوان. القلب يعمل على الشقين، هو عضوي مخلوق، الجزء العضوي منه من طين، ولكن فيه جزء من الروح قليلا، ولذلك القلب يقلق ويحتاج في الدنيا إلى اطمئنان. كيف يطمئن القلب ويرتاح؟ ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Anasema tumebaki kitu kimoja jamani, kitu ambacho ni moyo. Moyo huu anasema taban umeumbwa kutokana na nyama, umeumbwa ni nyama ile, umeumbwa na Allah tabaraka wa taala, ni kipande cha nyama, lakini kipande hichi kuna sehemu ambayo ina ushirikiano mkubwa na roho, na ushirikiano mkubwa na roho. Sasa moyo huu uko pande mbili, kutulizana kwa moyo unatulizana na nini? Dawa yake nini hasa moyo? Anasema dawa yake ni moja tu. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an anasema kwa utajo wa Allah tabaraka wa taala, kuisoma Qur'ani, hakika nyoyo hutulizana, nyoyo hupata utulivu.
أشكركم نيابة عن كل الشعب في مكة وما حولها أنكم تصدون عنا جانب الدعوة، أنتم تتصدون إلى الدعوة، ولكننا نرجوكم ولا نسمح لكم أن ترتكبوا أخطاء كبيرة حتى لا يأخذها الكفار مثال ويبتعدوا عن الإسلام. نرجو منكم الالتزام، ونرجو منكم مواصلة الدعوة بالعمل أولا ثم بالقول في من حولكم من غير المسلمين، حتى يزداد هذا الدين ويكون بكم إن شاء الله له رفعة وشأن في الأرض.
Anasema anakushukuruni sana nyote kwa sababu shukrani hizi anazitoa ni niaba kwa watu wote ambao wako Makka, na yeye amekuja hapa anafikisha hizi shukrani. Sisi tayari tumekuwa tunafanya kazi ambayo ilikuwa wao wafanye ya dawa, lakini sisi tuko wasimamia ile kazi ambayo ni ya dawa, tunashirikiana nao katika kazi ya dawa. Hivyo anasema wasia wake, basi tuweze kufikisha dawa hii, dini hii ya Allah tabaraka wa taala, tuifikishe kwa wasiokuwa Waislamu kwa kauli zetu na matendo yetu, lakini tusiwafikishie kwa kauli ambazo wao watafanya warudi nyuma, wasiingie katika Uislamu, na matendo yetu tusiwaonyeshe kwamba ya kuwafanya wao wakimbie Uislamu, bali tuwaonyeshe matendo ambayo ni yenye kuwavutia katika Uislamu, na kauli zetu ziwe ni zenye kuwavutia katika Uislamu. Hili ndio ambalo analiomba kwenu nyinyi, na kwamba anashukuru.